Tukianza katika mitandao hii leo, katika mtandao wa Zitto Zuber Kabwe amesema Rais Kabila na Rais Magufuli, ondoeni visa kwa wananchi wetu wanaoingia kwenye nchi zenu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kurahisisha biashara miongoni mwa nchi zetu. Hivi sasa raia wa Kongo anaingia nchini Tanzania analipa dola 50 za visa. Vilevile raia wa Tanzania anaingia Kongo. Hiki ni kikwazo kikubwa sana cha biashara hasa mpakani mkoani Kigoma, Katavi na Rukwa. Nimezungumza na Zitto Kabwe muda mchache uliopita katika laini ya simu. Zitto, ulilenga nini hasa katika hili?
Kama wewe ni Mkongomani au kuingia Kongo kama wewe ni raia wa Tanzania, yani ni Mtanzania, unatakiwa ulipe visa ya dola 50 mpakani. Na kuna wengine baadhi ya wafanyabiashara hasa wa malori makubwa yanapeleka bidhaa Kongo katika jimbo la Katanga, wanasema kwamba ni mpaka dola 100, na hata kutoka mkoa mmoja ndani ya Kongo kwenda mkoa mwingine, kama ni Mtanzania unalipa tena fedha nyingine. Na kwa mfano sisi ambao tuko tunaishi maeneo ya mipakani, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma, tunapotaka kupeleka bidhaa Kongo pia tunalipa visa ya dola 50 kuingia Kongo.
Ndio.
Na Wakongo wanapokuja kununua bidhaa kwenye mikoa yetu, mfano Kigoma, wanapaswa pia na kulipa visa ya dola 50. Sasa hii inaongeza gharama za kufanya biashara. Tanzania na Kongo zote zipo kwenye jumuiya ya SADC, na jumuiya ya SADC iliamua kwamba raia wake wanaotembelea yani ndani ya nchi zao wasiwe na visa, lakini mpaka sasa bado kuna visa kati ya Tanzania na Kongo. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba tuchukue nafasi hii ambapo Rais Kabila yuko hapa nchini katika ziara yake ya siku 3 ili Rais Magufuli na Rais Kabila wakubaliane kuondoa hii visa kati ya raia wa nchi hizi mbili katika spirit ile ile ya SADC ili kuweza kuboresha biashara kati ya nchi zetu hizi.
Visiwani Zanzibar, Mwigulu Nchemba amesema nimewasili vyema Zanzibar kwa ziara ya kikazi kukutana na kuzungumza na watumishi wa jeshi la polisi, NIDA na uhamiaji. Mbali ya kuzungukia makazi ya askari wetu na ofisi zao, nimepata wasaa wa kusikiliza kero, changamoto na maoni ya watumishi wa wizara ninayoiongoza. Utekelezaji ushaanza wa kutatua baadhi ya kero. Wizara inachakarika kuhakikisha kero za muda mrefu zinapatiwa majawabu ya kudumu. Ni hatua zipi ambazo umezifikia hivi sasa?